Naam, tupo kwenye uzinduzi wa albamu ya Nalitaja Jina la Yesu wake mwimbaji wa nyimbo za Injili Nashon Daniel ambao umefanyika leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Uzinduzi umekwenda vizuri kabisa. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Unaweza ukashare na sisi furaha yako ulionayo katika siku yako ya leo ya kuzindua albamu yako?
Yeah, kiukweli kabisa mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu sio rahisi. Wengi wanatamani kufanya lakini wanashindwa. Mwanzo nilipata hofu lakini nikamwomba Mungu sana. Mwisho wa siku amenifanikisha. Kwa hiyo nasikia furaha sana sana sana, namtukuza Mungu. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, iliniogopesha, lakini Mungu ameweza kunisaidia, mambo yameenda vizuri. Yes.
Naam, kwanza nikupongeze, uzinduzi ulikuwa mzuri kabisa na watu wamefika wengi kama ambavyo unaona. Kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka kuandaa album na ukasema tarehe 5 leo tuizindue?
Nilichokifikiria ni kwamba unapozaa mtoto unategemea akue. Kwa hiyo mimi nilianza kuimba nyimbo mwaka 2017, nikaendelea kurekodi, kurekodi, lakini nilikuwa na malengo ya kwamba siku moja nitatengeneza album. Kwa hiyo ili mtu aweze kukua akiwa mwimbaji lazima awe na album. Kwa hiyo mimi nikawa nimepanga mwezi wa 12 tarehe 5 nitakuwa ninazindua album kwenye viwanja hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu amenifanikisha japo haikuwa rahisi.
Na labda unaweza ukashare na sisi changamoto ama ugumu wote ambao umeupitia katika kuandaa albamu hii.
Changamoto nimezipitia hasa upande wa studio. Nimerekodi kwenye studio ambazo kidogo ni kubwa. Kwa hiyo wale watu wanakuwa na kazi nyingi sana. Kwa hiyo unapata kazi ya kufuatilia nyimbo mara kwa mara lakini bila kupata matokeo. Kwa hiyo nimepata changamoto kubwa sana kuandaa hii album, lakini kwa sababu ya maombi ya ndugu zangu, wachungaji, makuhani na wazazi wangu, mwisho wa siku nimeweza kufanikisha. Na imani kwamba kupitia jambo hili kuna hatua ambayo nimeipiga kabisa.
Na tunaona kwenye uzinduzi wako wamejitokeza watu wengi sana, wamekuja kwa ajili ya kukusupport waimbaji nyimbo za Injili, wachungaji. Kitu gani ambacho umejifunza?
Kiukweli nafurahi sana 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 sana. Nimejisikia humble sana kwa sababu sikutegemea, sina miaka mingi kwenye huduma hii, lakini kumbe watu wananipenda. Nami niseme kwamba kila mtu ambaye amenisupport, kila mtu ambaye amefika kwenye uzinduzi wangu nitamuombea na imani mambo yatafanyika makubwa sana katika maisha yake.
Na kitu ambacho haukijui ndugu mtazamaji wa Madora TV, Nashon pia ni designer kama unavyoona amependeza, amewaka hatari hatari, na hizi nguo ameshona katika kampuni yake. Labda ningependa kufahamu unawezaje kutenga muda wa huduma na muda wa kufanya shughuli zako za ama kazi yako ya kudesign, kwa sababu najua pia kazi ya kudesign inahitaji muda mwingi sana.
Kiukweli huwa ni kazi kubwa sana kuweza kutengeneza nguo za maana, lakini pia kuweza kuimba nyimbo zikapendwa na watu. Huwa natenga muda wa usiku. Muda wa usiku huwa ninachukua muda wa kuweza kuimba, huwa nasoma maneno ya Mungu na kuweza kupata nyimbo. Lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni ni muda ambao nakuwa nafanya kazi zangu za mikono. Nashukuru Mungu sana kwa sababu amenipa kazi ya kudesign, nimeenda nikasoma nikafahamu. Kwa hiyo nimtukuze Mungu sana ninapokuwa namtumikia Mungu halafu ananibariki. Mfano kama kurekodi, kama kutoa kimya albamu kama hii hapa ni sadaka kwa Mungu. Na imani kuanzia kesho Jumatatu nitapata oda nyingi sana. Sio kwamba ninajua sana kuliko wengine, lakini ni kwa sababu ya neema tu za Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimeimba kwamba nalitaja jina la Yesu ili niokolewe. Yes.
Na wapo wale ambao wako kijijini huko ndani ndani wangetamani labda kupata hii album. Wanaipataje? Albamu inawafikiaje?
Albamu hii nataka nianze kutembea sasa kwenye mikoa huku nikiwa na albamu hii, kwa sababu nilikuwa nashindwa kutembea bila albamu kwa sababu imeombewa, imewekwa wakfu. Kwa hata kama nikitembea nina uwezo wa kuweza kuuza, naweza kuwagawia watu albamu 1 2 3 hivi, kwa sababu albamu sasa imekamilika. Kwa hiyo wataipata album kupitia mitandao ya kijamii, unaweza kaangalia YouTube, unaweza kaangalia Facebook, unaweza kaangalia mitandao yote ya kijamii, unaweza kupata albamu hii.
Na chochote kile cha kumalizia?
Cha kumalizia kwanza nishukuru kampuni ya Madola TV. Ni kampuni moja kubwa sana hapa Bongo. Kwa hiyo nishukuru sana cameraman, nishukuru sana Kisabela, kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa sababu mmekuja bila kutegemea. Kumbe nimekuwa humble sana, kumbe napendwa. Kisabela, Mungu akubariki sana kwa sababu umekuwa ukinisupport mambo mengi.
God bless you.
Naam, anaitwa Nation Designer na kampuni yake ya Nation Designer, anahusika na mambo ya kushona nguo kali kabisa kama ambavyo umeona amevaa kisuti fulani hivi kizuri, pia kaunda suti. Kwa hiyo kama unapenda kupendeza, fika pale Machinga Complex uweze kukutana na Nation aweze kukutoa. Jina langu ni Kisabela Michael na nyuma ya kamera ni Director Ami.